Alhamdulillah hamdan yazidu ni'amahu wa yukafi mazidah, sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nafikiri tumefika kauli ya katika ya kauli ya 20 au sio? Au maana kauni la fi samaa tanbih. Naam, safha 6 yani 68. مع معنى كون الله في السماء، maana ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Almaana sahihu, maana iliyo sahihi likauni llahi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu fi samai, yuko mbinguni. Anna Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ala samai, yuko juu ya mbingu. Fa fi, katika fi, neno la fi bimaana ala, bimaana ala. Kwa hivyo tunasema kwamba harfu jar yanubu ba'dahu an ba'd. Walaysat lidharfia, fi si dharfia, asli yake ni dharfia, lakini hapa si dharfia. Hii ni maana ala, dharfia ni ndani. Nahnu fi dharfi almasjid alan, nahnu jalisina fi dharfi almasjid, tuko ndani ya msikiti. Lianna samaa, hakika mbingu, la tuhitu billahi, haimzunguki Mungu. Au innahu fil ulu, au Mwenyezi Mungu uko juu kabisa. Fasamaau, mbingu, bimaana al-ulu, itakuwa maana ya juu. Walaysa almuradu biha as-samaau al-mabniya, wala matakwa si hii mbingu iliyojengwa, sio hiyo. Lianna hum yaquluna kulla ma huwa fawqa rasika fahuwa samaa, hatta saqafu samahun, kulla ma huwa fawqa rasik fahuwa samaa. Naam, kwa hivyo sema as-samaa ni ulu, juu kule, na si maana yake ni kwamba ni mbingu hii unayoona kwa shakli ya kujengwa, imejengwa kwa namna ya kujengwa. Tanbih, uzundushi. Dhakara almuallif rahimahullah annahu, kwamba yeye nakala, amenukuu an baadhi alkutubi almutaqaddima, kutokana na baadhi ya vitabu vya zamani almutaqaddima, anna min alamati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba miongoni mwa alama za mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, na masahaba wake, annahum, kwamba wao yasjuduna bil ardi, wasujudu ardhini. Mtume alama yake alikuwa ni hiyo katika vitabu vilivyotangulia na masahaba wake, wasale kwenye ardhi. Naam, ipo tusale kwenye ardhi. Naam, ardhi tumejaliwa sisi ni tahara. Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, katika zile khasais ummata Muhammad, mambo yetu ambayo ni khas sisi wenyewe, umma wengine hawakupata, ni kwamba ardhi hii yote kwetu ni tahara na ni msikiti. Wengine hawana, wao mpaka waende kwenye hekalo ndo wakasali kule. Sisi la, imefika wakati bwana, huna maji, tayamamu, sale kabisa kwa msikitini, madamu huoni najisi pale, khalas. Wao wasema kama wanavyosema ulama, kullu yabis tahir, kila kikavu ni tahar. Hata kama kinyesi umeona kule kimekauka, tahir, khalas. Sasa ardhi hakuna kitu chochote pale kinachoonyesha kwamba pana najisi, basi utanini. Amenukua asema kwamba wao walikuwa kisujudu katika ardhi. Wayazumuna, na wadhania, anna ilahahum fi samaa, hawa alama ya mtume na wale wafuasi wake mtume Wao wanasujudu kwenye ardhi na wadai hao watakaokuja hao na mtume wao. Katika vitabu vya zamani imeandikwa hivi, watadai kwamba inna ilahum fi sama, mola wao uko wapi? Kwa juu. Watakuja dai hivyo hao. Wa hadha an-naqlu ghairu sahih, na nukuu si sahihi. Kwa nini? Lianahu la sanada lahu, haina mategemezi. Sisi hatukubali kitu ambacho kwamba hakina mategemezi. Sanad ni mategemezi, haina mategemezi. Kwa hivyo si sahihi. Walianna al-imana, na hakika kuamini, biului llahi, ujuu wa Mwenyezi Mungu, wasujudi lahu, na kumsujudia, la yakhtasani bihadhihi al-umma, si sifa khasi kwa umma huu pekee yake. Ya mama hili si khasi kwa umma Muhammad. Umma Muhammad pekee ndio wanaosujudu? Si peke yao. Hao pekee ndio wanaosujudu? La, si peke yao. Kwa hiyo si khasia ya umma Muhammad. Wama la yakhtasu la yasihu an yakuna alama, na kitu ambacho kwamba si special kwa watu fulani haisihi kuwa ni alama ya watu fulani, haisihi. Kwa nini? Haikusihi, haikuhusishwa wao. Walianna ta'bira bizami, na hakika kule kuizungumzia kwa tamko la zam. Azam huwa iddia, zam ni madai. Waliddiaa la yakunu illa fil batil, la yakunu fil haqq. Ha, aliddia la yakunu illa fil batil. Hakika kuzungumzia dai hili fi hadha al-amri, katika jambo hili, laysa bimadhin, si sifa, si sifa. Lianna akthara ma yati zamu fima yushakku fihi, sana huja neno la zaama katika jambo ambalo lenye shaka, ndio mtu tumia zaama. Zaama alladhina kafaru an la, walikuwa na shaka. Tufahamu vizuri. Angalia chini asema nini? Asema warada dhalika dhimna atharin akhrajahu Ibn Qudama fi al-Ulu. Hii imekuja ndani, dhimna maana dakhila, dhimna. Hal anta kunta dhimna alladhina kharaju, wewe ulikuwa mmoja katika waliotoka? Dhimna, ulikuwa mmoja katika waliotoka. Dakhil. Athar ni hadith akhrajahu Ibn Qudama fi al-Ulu, katika kitabu chake al-Ulu, بإسناده إلى عدي بن عميرة بن فروة المعبدي، والقصة في الإصابة. قصة hiki kimetajwa katika Isaba fi tamyizi sahaba, kitabu cha Ibn Hajar Al-Isaba fi tamyiz, kitabu kizuri sana. Ukitaka kutofautisha baina ya masahaba na sio masahaba, nenda kanunua kitabu hicho. Takuapa moja kwa moja. Ukimwangalia huyu bwana, ukiangalia kule kufungua tayari huyu si sahaba, tabi'i huyu. Huyu tabi'i si sahaba. Shafahamu? Fi tarjamati Adi bin Umair, katika kueleza maisha. Tarjama ni tafsiri ya maisha ya mtu, na tarjama vile vile ni kufasiri. Pengine wewe huyu anazungumza Kigiriama, huyu anafasiri kwa Kiswahili, utasemaje? Utajua kwa lugha ya Kizungu tu, eh? Mkalimani, tarjama. Yawm al-qiyama tutakutana Mwenyezi Mungu na hakuna mkalimani kati yetu, laisa bainahum turjuman. Kuna طيب, sema وذكر الذهبي في العلو, أنا kitabu chake العلو Imam Dhahabi, وقال هذا حديث غريب, حديث geni kabisa, na hadith gharib غالبا ni dhaif. الحديث إذا كان غريبا غالبا ni dhaif tuko, lakini la yani haimaanishi kwamba la yujadu hadithan ghariban sahihan, haimaanishi wala haimaanishi ipatikane hadith gharib hasan, patikana, tufahamu vizuri, bali yapatikana hadith gharib maudhu aliozuliwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa hadith gharib sahih nani najua? Inma alhadith Umar, inma al-a'malu binniyat wa inma likulli imrin ma nawa. Hadha hadith gharib wa sahih. Naam.
رقم 20 سئل الإمام مالك بن أنس رحمه الله فقيل يا أبا عبد الله الرحمن على العرش استوى. Ameulizwa Imam Malik rahimahullah, ewe babake Abdullah, Arrahmanu ala al-arshi istawa, Mola juu ya arshi amelingana. Mola juu ya arshi amelingana. Kaifa stawa, vipi amelingana? La tansa shay'an, ahlu sunna mufawiduna ya Bilal nasita, ahlu sunna mufawiduna fi ahsan, jazakallahu khair, barak. Ahlu sunna mufawiduna fil kayfiyya, ahlu sunna waegemeza kwa Mwenyezi Mungu katika asmaul sifati namna, Allahu a'lam namna, lakini wajua maana yake na wathibitisha. Tufahamena? Sasa hawa muuliza namna gani Mwenyezi Mungu kalingana juu ya namna, hatuna sisi hapa, hatuna la nukayif, hatuna takif sisi. Vipi amelingana Mwenyezi Mungu kwenye arsha? Hatutia katika takif. Faqala Imam Malik asema al-istiwa'u ghairu majhulin, kulingana Mwenyezi Mungu juu ya arshi ni kitu kinajulikana kabisa, ni maarufu sana katika lugha ya Kiarabu, hakuna asiyejua, ni jambo mashuhuri sana. Wal kaif, na namna, ghairu maaqulin, haifahamiki wala haijulikani, haijulikani kabisa, hakuna anayejua vipi kalingana Mwenyezi Mungu juu ya arshi, hakuna anayejua. Wal imanu bihi wajibu, kuamini kwa Mwenyezi Mungu amelingana juu ya arshi ni nini? Ni wajib, ni fardhi, ni lazima. Wasualu anhu, na kuiuliza anhu an kaifiyati istiwaihi, namna alivyolingana Mwenyezi Mungu katika arsh, bid'a, ni uzushi huo. Thumma amara birrajuli, kisha akaamrisha ule bwana anyakwe. Imam Malik, haya shikwe huyo. Aliuliza masala kama haya, masala mageni haya, mtu akaja na bid'a. Imam Malik akasema ashikwe huyo bwana, kashikwa bwana. Asema sitaki kumuona, mtupeni huko nje, toeni msikitini huyo, mtoeni msikitini, lianahu ansha bid'atan jadidatan, kazua bid'a mpya huyo, aweza kaharibu, katolewa bwana. Je, ni mizani ya kila muhtadi tumfukuze msikitini? Shafi, mtu ankuja msikitini azungumza bid'a tumfukuze? Ikhtalafa alulama fi almas'alati qawlani. Wasemaje Shafi? Tufanye nini? Sisi hapa tuzungumza aqida salafia, kaja mtu mwingine kazungumza aqida ash'aria hapa, tumwache tu aendelee? Tutajifananisha na Imam Malik. Chembele cha ndugu zetu wa Giriama, tutamshika hole hole tumbebe nde kabisa, atatuharibia msikiti huyu, taharibu akida za watu. Kwa hivyo ni sawa, hakuna tatizo. Sasa hii ni kaifiyatu ta'dibi almubtadi'a, ni namna ya kuwatia adabu wazushi, na yafaa mtu awe sampuli hiyo. Sawa sawa. Imam Malik kufanya makosa akatolewa bwana, akatolewa. Asema al-atharu sahih, athari hii hadithi ni sahih, akhrajahu Ibn Qudama fi al-Ulu wa Dhahabi fi al-Ulu wa Abu Nu'aym fi al-Hilya wa Uthman bin Sa'id ad-Darimi fi ar-Radd ala al-Jahmiyya. Huyo bwana Sa'id ad-Darimi huyo amewarudi Jahmiyya, na Imam Ahmad pia amewarudi Jahmiyya. Walalakai fi sharh usul i'tiqadi ahli sunnah, Imam Lalakai. Hii sasa jamaa wamepanua sana, imekuwa volume 7 au 8. Sisi wakati ilikuwa volume moja tu, Usul al-i'tiqad ahli sunna, sharh ya usul i'tiqad ahli sunna ya Imam Lalaka'i alikuwa, lakini sasa imefikishwa 8. Subhanallah, siku hizi angalia. Ili kwa nini ifanye hivi jamaa? Ile sisi wavivu tusome. Tumewekewa kitabu hati kubwa, alafu sehemu nyingine hati nyekundu, sehemu nyingine hati tofauti, ili ingalao tuvutike tusome. Lianna yani umitat adh-dhawq indana, sisi hatuna dhauq ya kusoma. Dhauq ni mapenzi ya mtu akiwa hakusoma na nimeharibu nini, kuna kitu ona kama umehukunwa chai ya saa 10 kwa Wasomali ni hivi, chai saa 10, la ilaha illa Allah lazima na BBC chai na BBC, nasallallahu salam, Mungu awasamehe inshallah, awaongoze. Tayeb, kwa hivyo hii hadith wa vile vile Abu Uthman as-Sabuni fi Aqida Ahli Sunna, Bayhaqi fi Asma Sifat, wote hawa min turuqin yuqawi ba'dahu ba'dan wa sahu fi al-ulu, asema kwa njia inayotiliana nguvu baadhi yake baadhi nyingine, na vile vile amesahisha Adhabi katika al-Ulu, na ametilia nguvu Sheikh Albani katika Mukhtasar al-Ulu, na akasema al-Hafidh fi al-Fath, Hafidh Ibn Hajar, wa akhrajahu al-Bayhaqi bi sanadin jayyid, sema mnyonyoro wale waliopokea ni wazuri. An Abdullah ibn Wahb bihi fadhakarahu, akaitaja. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa, sema baada an dhakara qawla Malik, wa mithlu hadha al-jawab thabit an Rabi' bin Sheikh, an Rabi'a Sheikh al-Malik. Na mfano wa jawabu hii imethibiti kutoka na Rabi'a Sheikh wa Malik. Imam Rabi'a alikuwa akisema hivi: jawabu al-Imam Malik, jawabu Imam Malik bin Anas bin Malik, walaysa abuhu Anas bin Malik as-sahabi, babake si Anas bin Malik wale sahaba, bal ghayruhu mwingineo. Wa kana jadduhu Malik, babu yake alikuwa Malik, min kibari tabi'in, katika matabi'i wakubwa. Kwa hivyo itakuwa pengine ni tabi' tabi', umefahamu. Wa abuhu wa abu jaddihi min as-sahaba, na babu yake babake ni nani? Alikuwa sahaba, kwa sahaba. Ulida Malik sanata 93 bil Madina, mwaka wa 93 salafi. Wamata fiha sana 179 wa huwa fi asri tabi'i tabi'in, التابع تابعين Imam Malik zama za tabi tabi'in. Suila Malik faqila ya Aba Abdullah, akaulizwa Malik akaambiwa ya Aba Abdullah, Arrahmanu ala al-arshi istawa, kaifa istawa, vipi amelingana? Faqala rahimahullah, Imam Malik akasema alistiwa'u ghairu majhuli, ay ma'lumu al-ma'na, maana yake yajulikana. Wa huwa al-ulu, ni juu, wal istiqraru, na kutulia. Istaqarra, ametulia, bimaana sakana. Istaqarra fulanu fi Mombasa, sakana, ametulia. Wal kaifa ghairu ma'qulin, namna ya kulingana Mwenyezi haifahamiki. Ay kaifiyatul istiwa, namna ya kulingana Mwenyezi ghairu mudrikatin bil aqli, haifahamiki kwa akili. Lianna Allah ta'ala a'zamu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, wa ajalu, na mtukufu, mi an tudrika al-uqulu kayfiyata sifati, ifahamu akili namna ya sifa yake. Mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkubwa. Akili hizi ndogo zilizoumbwa na Mwenyezi Mungu zifahamu namna ya sifa za haiwezekani, haiwezekani. Tayib, wal imanu biha alistiwa, kuamini kwa Mungu amelingana, wajibun, ni wajib, liwurudihi fi alkitab wa sunna, kwa kuwa imekuja katika Qur'an na Sunna. Warada bi'ana jaa, warada bi'ana jaa. Taqulu hadha shi'run warada fi majmu'ati ash'ar kitab fulani, kuja.
Imekuja katika Qur'an na Sunna. Wasualu anhu, na kuuliza an kayfia, namna, bid'atun, bid'a, lianna suala anhu, kuuliza namna, lam yakun fi ahadi nabi sallallahu, haikuwa katika zama za Mtume. Kwa hivyo ni jambo bid'a, ni geni hilo. Masahaba pamoja na kuwa ni Waarabu na dini imekuja kwa lugha yao, walikuwa waelewa vizuri sana. Hakuna sahaba hata mmoja akamhoji Mtume juu ya sifa ya Mwenyezi Mungu, hata mmoja hakuna, au akataka kujua maana yake, pamoja na kwa lugha ijua. Naam. Wa ashabihi, na masahaba Mtume pia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuuliza kaifia. Thumma amara bisail, thumma akaamrisha ule mwenye kuuliza, fa ukhrija min almasjid, akatolewa mbio. Safi bwana, katolewa bwana khaufan, kwa kuogopea, min an yuftina nasa, asije akawafitini watu, fi aqidatim, katika aqida yao, wa ta'dhiran lahu, na ni kuwa ni aibu kwake kuadhiriwa, biman'ihi min majalis alulam ilmi, kwa kuwazuia, biman'ihi, kwa kuwazuia watu, min majalis alilm, kukaa katika vikao vya elimu. Huyu atakuja atafanya wengine wasiende katika vikao vya haki ya elimu. Kwa hivyo atakana mtu kama yule awekwe wazi, kama ni msikiti afukuzwe, akatazwe. Lakini ajabu, watu wenye ajabu ni alhizbiyun, yajmauna ma la yajtami, wakusanya vitu ambavyo havikutani. Watakualika msikiti huu, salafi atoe muhadhara, hizbi atoe muhadhara, qurafi atoe muhadhara, msikiti ule ule, mimbar ni ile ile. Ahlu dhauqi wal mazji, watu basi nataka tu hivi ndo nasikia raha mimi, basi dhauqi wal mazji na kuchanganya. Wapenda sana mambo ya kuchanganya changanya. Si Muislamu bwana, si shekhe, naje tu, aje kuna tatizo, aje kwani tatuambia qala Allah qala, aje aje, kuna tatizo. Atiwajua sana Waislamu wewe, pengine nchame na safahamu ni hatari. Almasjid sara marta lilfiraq, ndio pale wanapolisha makundi yote hapo, marta lilfiraq, Hizb Tahrir yumo, takfiri yumo, hawa ahlu ta'wil wamo, ahlu bid'a wamo, ahlu afkari wamo. Mimbar ni ile ile, kipaza sauti kile kile, kiti kile kile. Ngwele hayo sawa jamaa? La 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 la, la budda min at-tamyiz al-hasani min al-khabith, lazima tu uwe na tamyiz, tu tofautishe baina kizuri na kibaya. Allah ameamrisha hivyo vitenganishwe hivi vitu, liyamiza al-khabitha min at-tayyib, hivyo lazima. Sasa usije kwamba wewe uwe unkwafanya msikiti mfano wa kitu gani unaweza kufananisha na nini? Tangalizi. Unajua tangalizi? Muhammad ajua? Tangalizi nini jamaa? Vyakula vingapi? Karibu 6 au 7. Chakula hicho chapikwa mara moja kwa sufuria moja. Na hajashiba basi. Sasa imefanywa dini tangalizi sasa. Kula mmoja zungumza atakalo. Kwa ni dini. Upo. Hadha khatar adhim jiddan. Haiwezekani. Imamu Malik ndio qudwa yetu. Nahnu sanamna ashabu shukuk والبدعة في مسجدنا ما دمنا في حياة.
Ya imma an yaqbalu alhaqa wa imma an yajtanibunana, wakubali haki tuwe pamoja au basi hatuende msikiti wao, wasije msikiti kwetu, sio khalas nda. Tayeb, fasl, kigawanyo tutasema hivi, kalamu Allah ta'ala, maneno ya Mwenyezi Mungu. Fasl yani tamyiz baina shay'ain, kutenganisha baina ya vitu viwili, ndio fasl. 21 sema min sifati Allah ta'ala, katika sifa ya Allah alotukuka, annahu mutakallimun, Mwenyezi Mungu yuwazungumza. Sifa ya Allah nini? Yuwazungumza. Bikalamin qadimin, lakini kwa maneno ya zamani ya kale. Yusmi'uhu minhu man sha, anamsikilizisha yule anayemtaka katika waja wake. Min khalqi. Sami'ahu Musa alayhi salam minhu, Mtume Musa amesikia kutoka na Mwenyezi Mungu, ikhla'na alayka innaka bilwadil muqaddas tuwa. Akavua, akasikia Mungu huyu asema naye, akasikia. Kwa hivyo Allah yatakallam min ghairi wasta, pasi na kiunganishi, kwamba sauti impitia kwa fulani mpaka ikaenda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, wasami'ahu Jibril alayhi salam, Jibril pia amesikia kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Waman adhala lahu min malaikatihi wa rusuli, na wale aliowapa ruhusa Mwenyezi Mungu katika malaika wake na mitume pia wamesikia nini? Maneno ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu yazungumza. Kuna wengine sema Mungu hazungumzi. Wewe umpata mtoto, Mungu akakuruzuku mtoto, hasemi, ni mpungufu mkamilifu? Pungufu. Sasa Mwenyezi Mungu tumsifu kwa upungufu. Wewe hutaki binadamu awe hivi, wasema ni mpungufu. Allah muumba mbingu na ardhi anaye awe hivi, haiwezekani. Kwa hivyo hadhi sifatu naqs, kutozungumza ni sifatu naqs. La yunsabu ila Allah sifata naqs, hategemeziwi Mwenyezi Mungu sifatu naqs, kwa sababu sisi tuna kaida, kullama athbata lillahi sifata kamalin Bilal anfi anhu ضده. Intabih, satusal hadha. Kila unapomthibitishia Mwenyezi Mungu sifa ya ukamilifu, pinga kinyume chake. Mwenyezi Mungu yazungumza, wapinga nini? Kutozungumza. Yuwaona, wapinga kutoona. Shafahamu vizuri? Kila unapomthibitishia Mwenyezi Mungu sifa ya ukamilifu, pinga kinyume chake. Hadha labudda an taarif hadha. Kwa Mwenyezi Mungu yazungumza, wengine kwamba Mungu hazungumzi. Hapa Sheikh asema sami'ahu Musa, la, wao wasema Ashaira wasema Mwenyezi Mungu hazungumzi, lakini akitaka yale mazungumzo yake yafike, anayaumba yale mazungumzo kwenye mti au jiwe au jabali au sehemu yoyote. Upo sasa, akitaka ile sauti ifike na isikike, mti ndio huzungumza na kiumbe. Sasa alipokwenda asema Musa, ikhlan alaika, ni Jabali Tur ndio ilizungumza na Musa, si Mungu. Hawa ni Ashaira, liana Allah la yatakalam, Mungu hazungumzi, na akizungumza sema laysa lahu sautun wala harf, maneno Mwenyezi Mungu hayana sauti wala hayana harufu. Allah haina sauti, harufu ina sasa hakuna kitu sio na harfu wala sauti. Maneno ya Mwenyezi Mungu yana sauti na harufu, si maneno haya yasiokuwa na sauti wala harufu. Kwa Mwenyezi Mungu yuzungumza, bal hawa wasema kwamba ni kalamun qadimun qaimun fi nafsi Allah subhanahu wa ta'ala. Ashaira wasema na Kullabia tabi'i li Muhammad bin Said al-Kullabi asema kwamba Mwenyezi Mungu hazungumzi maneno yake, maneno yake yamesimama ndani ya nafsi yake.
Mungu asema, lakini maneno yako ndani hayasemi, hayatamki. Halafu akitaka yale maneno yafike, aumba kwenye mti au kwenye jabali, kama Jabal Turi ilivyozungumza na Musa. Kokote ni nini? Balaa hizo zote ni kupinga nini? Kumthibitishia Mwenyezi Mungu sifa ya kusema. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajithibitisha yeye mwenyewe kwamba yuasema, na atasema anapotaka, na atasema mpaka atakapo kunyamaza yeye mwenyewe, khiari yake, yatakallam mata shaa wa kaifa shaa, pale anapotaka. Kwa hiyo Mungu Mwenyezi Mungu yazungumza kama alivyofanya asikiwe na kiumbe yoyote katika viumbe vyake, kama Musa pasi na kati wakiunganishi, na vile vile Jibril alayhi salam, na vile vile malaika wale waliozungumza nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile Mungu yazungumza katika Qur'ani ipo, katika Qur'ani ipo. Na watu wengine walikwenda mbali sana katika kupinga sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mu'tazila al-Aqlaniyun. Mu'tazila wasema Mungu hasifike na sifa hata moja, hana sifa kabisa. Sifatul kalam la, hana. Sifatul basar hana. Hawamthibitishi Mwenyezi Mungu sifa, kwa sababu wasema ukimthibitishia Mwenyezi Mungu wamthibitishia Mwenyezi Mungu sifa za upungufu, kwa hivyo atafanana binadamu. Sasa sisi uzuri tukitaka kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumkuza Mungu ni kuzipinga zote. Kumbe unajua yuaingia kwenye shimo la haramu sasa, ambayo ni kufuru hiyo. Kitu amethibitisha Mwenyezi Mungu akipinga ni kufuru hiyo, na wakielewa kwa Mwenyezi Mungu amesema. Ndio ukaona kwamba kaja Amr bin Ubaid, huyu mmoja katika mashekhe wa Kimu'tazila, waenda mbali sana. Amr bin Ubaid asema akrahu ayatin indi arrahmanu ala arshi istawa, aya ninayochukia kabisa katika Qur'ani ni hii aya arrahmanu ala al-arshi, naichukia sana. Kwa nini? Yathibitisha sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo yeye hataki, kwa hiyo yachukia. Asema lau kuntu astatiu an ahukkaha la hakaktuha, lau ningeweza kuikaruza hii aya, unajua kukaruza, kuiondoa kabisa katika Qur'an, ningekaruza nikaiondoa. Subhanallah, albid'a hadhihi, bid'a ya kupeleka hapo sasa. Wataka hata kukaruza maneno ya Mwenyezi Mungu ipotee kabisa. Bid'a hiyo. Watu waona bid'a ni kitu kidogo cha. Atarona bid'atan tamratan anta akiluha, nitende wewe chembelecho wenye kusema wakia mdomoni tu baba kama njuga. Bid'a ni kitu hatari cha. Hatari sana. Ndio kaona ahlu sunna salafin wanaishambulia, hawapendi bid'a, pendi kabisa, ni kitu kibaya. Huyu bwana angalia mfika wapi, kitu gani kinamfikisha hapo? Albid'a. Kafana Allahu sharra albid'a. Asema akrahu ayatin indi hadhihi law istata'tu an ahukkaha min alqur'ani la hakaktuha. Subhanallah, leo ningeweza kukaruza katika Qur'ani ipotelee mbali ningefanya hivyo, lakini hawezi kufanya jambo kama hilo kwa sababu bid'a, bid'a. Nasallallahu salam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yazungumza. Mmoja katika Mu'tazila kamwendea Al-Amiri, mwanachuoni wa qiraa, akaambia hii aya mimi nataka usome hivi, wakallama Allaha Musa taklima, nataka usome hivyo bwana. Asema sawa, hii nitasoma hivi, lakini kuna aya nyingine wakallamuhu rabbuhu limithaq ayati ya miqati ile. Sasa hii aya tufanye nini?
Wakalamuhu rabbuhu, na hii tufanyeje? Fabuhita alladhi arada atawila, akapigwa butwa ule bwana alotaka kuharibu maneno ya Mwenyezi Mungu na kupinga, kwa hana la kusema. Sema na hii aya tutaisoma vipi? Bid'a inafikisha mtu hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yasema. Sasa wao wasema kwamba Allah hasemi, lakini ule usemi wake anaiweka kwenye mti au. Kwa hivyo alizungumza na Musa si Mungu. Wakalama Allah Musa, wakalama Allah Musa asema wakalama Allah Musa taklima, asema sio Musa, Mungu akuzungumza, jabali ndio limezungumza na Mungu. Na ukiangalia katika vitabu Ashaira katika tauhidi ni hiyo hiyo, sema Mwenyezi Mungu anaumba kwenye mti Qur'an. Mtume akasema pale mti ukamletea wahi, mtume akafahamu, akaenda akasoma. Kaangalia katika vitabu tauhidi zao kina Jawahir Al-Kalamia na Jawahir Tauhid. Mshakiona kitabu hicho jamaa? Chauzwa hapa shilingi 25 cha. Maktaba pale kidogo basi utaipata. Si ghali, upotofu rahisi, lakini haki ndio ghali. Ikiwa kitabu cha kisalafi pale utaumizwa shilingi 700 800, sio? Lakini kile 25 utaweza kupewa sadaka. Hatari, hatari sana. Nasallallahu salam. Naam.
الذي قال أكره آية
Amr bin Ubaid, huyu bwana ndiye aliyemghuri Al-Ma'mun katika watawala wa Banu Abbas. Al-Ma'mun akatuka fikra ya itizali kwamba Al-Qur'anu makhluq, akawa watesa ulama wa Kiislamu. Ulama wa Sunna wameteswa, wameuawa wengi sana. Hata Imam Ahmad anateswa kweli kweli, alipigwa, ndio akaitwa Imamu As-Sunna, pigwa kweli kweli. Shafahamu sababu aseme Qur'an ni makhluq, akasema la. Mwanafunzi akamwambia Sheikh, hawa sema tu Qur'an ni makhluq watakutoa. Akamwambia nakaangalia nje kuna watu wangapi? Sema kuna watu wengi sana. Sema hawa watapokea hiyo kwangu kwamba Imam Ahmad anasema Qur'ani makhluq, kwa hivyo ni sawa. Sasa nitakwambia nini Mwenyezi Mungu nikishuhudiwa na hawa? Angalia watu. Kwa hivyo mimi nitakufa, kama ataniua Mamuna niue. Al-Qur'anu kalamullah. Isipokuwa kuna kisa wanayotaja Ahlul Bid'ah kwamba mtu alikuwa ana hila, alivuka kwa hila ni Imam Shafi, anatumia hila, aliletwa kabla Qur'an makhluq wa ghair makhluq, asema isma'u Al-Qur'an, Taurat, Injil, Zabur, hadhihi makhluqa. Sema Imam Shafi sema Qur'an makhluq, watu wafurahi. Huyu akateremka kanisa akamwambia wazuka, hakusema hivyo, awaonesha vidole, ule ashakimbia. Asema hadhihi al-arba'a makhluqa, hadhihi al-arba'a makhluqa, kama ni kweli. Asema akawaponyoka bwana, akakimbia Imam Shafi, ampate baba. Kwa hivyo yatakikana al-ilmu wal-hikma. Kuna mmoja asema kwamba mmoja katika mashekhe zamani somesha sehemu za Likoni, sema ukiwa na elimu pishi mbili, uwe na hikma pishi nne. Elimu nzito sana, nzito sana. Pishi mbili ya elimu yashinda hikma ya pishi nne. Elimu ni nzito sana, nzito kweli. Sasa hiyo ni katika hayo aliyotumia yeye. Shafahamu, hatari kabisa. Wa annahu subhanahu yukallimu almu'minin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetakasika atazungumza na waumini fil akhirah. Barakallahu. Naam. Sheikh Hashim yaqul as-saa wasalat wa nahnu naqulu labbaik. ما شاء الله. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.